E bwana, niko na maneno mawili, tamu na chungu. Nataka utupitishe kwenye experience yako kwenye upande wa mahusiano au mapenzi, kwenye upande wa tamu na chungu ilikuwaje? Utaanza na neno gani?
Ah, tamu ni tamu kaka, lazima anze na tamu. Ukianza na chungu wewe umechanganyikiwa.
Ehe, tuanze na tamu.
Eh bwana, tamu kwenye mapenzi, ujue bwana, hamna kitu kizuri kama amani ya moyo. Mimi hadi before huko nilikuwa natamani sana kuwa na mwanamke ambaye nitaishi naye miaka 10 na huko hata ikiwezekana milele. So I think this time around nimempata Mama Nono, hii ni tamu yangu kusema ukweli. Na tamu inakuja wapi unajua? Ni kwamba tu hatuko wawili tena kama tulivyokuwa before, kuna kina Nono, kuna kina Kuki, kuna kina Zara, lakini pia kila siku furaha inazidi kutanda, kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hii ni tamu yangu, yani nisipoisema hii hata nafsi yangu itasononeka sana.
Okay, tupitishe kwenye chungu huko nyuma, way back na nini. Najua kila mtu ashapitia hiyo, tupe hiyo.
Eh bwana, chungu, watu wengi wanakutana na chungu, lakini kila mtu ana uchungu wake. Bwana, mimi lazima iwe mahusiano.
Tumebase kwenye mahusiano.
Eh bwana, mimi mwanangu ilikuwa na pisi yangu kitambo hapo ndo naanza anza kwenye kupambana. Alafu ile pisi ikawa inatoka na mshikaji wangu. Alafu ni kwa sababu mshikaji wangu ana geto kali nini, mazingira. Kwa hiyo siku moja nikagundua na nikamwambia, afa akaniambia, "Eh, kweli."
Ni geto langu tu.
Ah, mwanangu hiyo kitu iliniumiza sana. Yaani bora hata singeniambia kwamba ni kweli. Kwa hivyo niambia kweli. Ah, hiyo siku ilikuwa chungu sana. Hapo ndo nilijua kweli mapenzi yanauma.
Mapenzi yanauma.